Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, fattaqun nisa, fattaqun nisa, fa innakum akhadhtumuhunna bi amanati llah wastahlaltum furujahunna bi kalimati llah ila akhiri ma qalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi nisa. Mtume anasema wache, yani mcheni Allah, fattaqullaha fi nisa, mcheni Allah kwa wanawake. Fattaqullaha fi nisa, mcheni Allah kwa hawa wanawake. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanati llah, nyinyi mmewachukua wanawake kwa amana ya Allah. Wastahlaltum furujahunna bikalimati llah, mmehalalisha tupu zao kwa kalima la Allah. Wachukueni wanawake kwa uzuri, msiwadhulumu wanawake, msiwanyanyase wanawake, msiwakaripie wanawake. Fattaqullaha fi nisa, mcheni Allah kwa hao wanawake. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanati llah, nyinyi mmewachukua wanawake kwa amana ya Allah. Wastahlaltum furujahunna bikalimati llah, mmehalalisha tupu zao kwa kalima la Allah, msiwadhulumu wanawake. Ndugu zangu Waislamu, wanawake ni walezi wa watoto nyumbani, wanawake ni wenye kulinda nyumba ya mume, wanawake wanalinda mali za mume nyumbani. Wanawake ni watu wa kukaa nyumbani na kulinda mali na watoto wa mume. Leo wanakuja watu mulhidun, wanasema mwanamke ni sawa sana mwanamume, atoke na yeye akafanye kazi. Mwanamke akitoka kwenye kufanya kazi, watoto watalelewa na nani? Na paka? Nani atakayelea watoto ikiwa mume na mke wote wanakwenda kazini? Nani atakayelea watoto? Ndugu zangu Waislamu, tufuateni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke ameambiwa atulizane nyumbani kwake, waqarna fi buyutikun wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula, tulizaneni katika nyumba zenu. Haya ni mafundisho ya Allah, maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa mulhidun hawana nafasi yoyote katika Waislamu. Waislamu wasibabaishwe. Wanawake ni watu wa kutunza nyumba, wanawake ni watu wa kulea watoto nyumbani. Ama kusema wanawake wafanye kazi kama wanaume, yani ni sawa, hakuna usawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeumba kila kitu, na anasema walaisa dhakaru kaluntha, mwanamume sio kama mwanamke. Nyinyi mtasema kuna usawa baina ya mwanamume na mwanamke, hakuna usawa wote. Kwa hiyo wanawake ni watu wa kukaa nyumbani, wanawake ndio walezi, wanawake ndio wanaotunza nyumba za waume zao, wanawake ndio wanaotunza mali za waume zao. Itabakia hivi hivi ila yaumil qiyama.